It yet to announce a champion of the league?
No, please, it's too early. 19 games we play. It's 11 games. It's a step by step. We must respect all the opponents. Football, you never know in football. We continue. We are in the good run. Of course, we are a contender for the title, but we must respect the other team as well. And I repeat, 11 games to play. We need to play quarterfinal the Champions League, it's the Cup, the FA Cup as well. There are a lot of games, but we need to continue with this pace. If we continue in this pace, will be maybe we can see in the last 5 games what we can do.
Okay, coach, are you satisfied enough with your performance of your players today?
What do you think, my friend? I can ask him more than 5 goals. Huh?
Mm.
It's fantastic. It's fantastic. Eh? Last time they say me, but you don't score too much, you losing chances. Today, we don't lose too much chances. We are very realistic. We missing 3-4 chances, but they score 5. And you know me, I like to give a show to the people, to football, offensive football. For me, football is like that. And I think we are the best team who scored in the league, and we defending very well as well. I'm more than satisfied.
Let's
Thank you.
Thank
Thank you.
Thank you for the thank you tonight. Thank you for everything. I'm happy because everyone's scored today. So this is my satisfaction.
you. You are fighting for being a top scorer of the league. Do you see to be the top scorer?
I'm not fighting. I'm fighting to be champions. The top scorer is the team, is not me. So for me, the more important is 3 points. So don't put in my mind. I will never put in my mind to be top scorer. I have to help my team to be champions.
Why do you think you beat Ihefu today to score 5 goals?
I'm happy because I think the team show very good commitment today. They show everything because they start the game strong, they finish very strong. This is the really good motivation to be champions.
Thank you.
Kwa goli 5, nafikiri kikubwa ni kuwapongeza Yanga na walistahili kushinda.
Oya, mkono.
Unadhani kisasi ambacho Yanga walipanga kulipiza wametimiza na kwenye kuelekea ubingwa, nadhani Yanga kwa ushindi na performance anaonyesha anachukua ubingwa msimu huu?
Kwanza sidhani kama Yanga alikuja kulipiza kisasi, kwa sababu huu ni mpira. Walikuja walikuwa wanataka kushinda game, lakini wamepata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kisasi.
Kocha, goli 5, tatizo lilikuwa wapi sasa ambao tumeona limeonyesha
Ukifungwa 5 ina maana makosa yapo mengi, unaona makosa yapo mengi ni ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo timu yoyote inapofungwa 5 ina maana makosa yalikuwa yapo mengi.
Unadhani kwa upande wa timu yako kuna jambo lolote ambalo limeonekana kama udhaifu hadi goli 5 Yanga kufanikiwa kupata mbele yenu?
Ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira siku ukija ukiingia kwenye mfumo basi unafungwa. Haina udhaifu wala uzuri, kwa sababu tumefungwa magoli kama matatu, tumekosa sisi clear chance, zimezaa counter attack, ndio zimekwenda kufanyaje, ndio wamekwenda kutuadhibu. Na mchezo ulikuwa wa wazi, wao wanakuja na sisi tunafanyaje, tunakuja, kwa sababu tumeenda half time tayari tuna goli 2-0. Kwa hiyo huna jinsi, ukija inabidi uingie, na kweli tumeingia karibia mara tatu mara nne. Hizo hizo counter ambazo tunakosa sisi kufunga, tunapigwa counter attack ndio tunamaliza. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia niwapongeze Yanga kwa ushindi, wali deserve.
Mwalimu, kipindi cha kwanza umeingia na heshima zaidi dhidi ya Yanga ukapata magoli 2, lakini kipindi cha pili kama ulikuwa unahitaji pia kushambulia na tena wakati tukizama magoli.
Asante mwalimu, asante mwalimu.
Sasa kikundi tayari tuko nyuma kwa goli 2 na sisi unajua tuko bado chini, tunahitaji point. Kwa hiyo lazima uje na mbinu mbadala. Tukaongeza wachezaji ambao tunajua wao wanaweza waka-attack sana, lakini ndio matokeo yake kwa tumenufaisha.
Asante mwalimu, asante.